Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Jicho liukataze moyo. Jicho kazi yake kutizama, likapeleka huba mapenzi, likamwambia bosi moyo, bosi moyo, nimeona kitu vipi? Moyo akwambia pamoja na kudunda kwake. Unajua kuna moyo wakati mwingine unadunda ukiwa katika hali ya uchamungu, unaleta dhikri za Allah. Unaweza kuwa unaleta dhikri za Allah, moyo unadunda kwa kuleta dhikri za Allah. Lakini unaweza ukadunda moyo kwa kufanya chaguo. Hicho nakitaka, hicho nakitaka, kwa hicho tu nakitaka, hicho nakitaka, hicho nakitaka, hicho nakitaka. Sasa moyo ukifikia hali hii kusapoti kila ninachokiona jicho, moyo unasema hicho nakitaka, hicho nakitaka, wala usiwe na wasiwasi, nikikipata hicho itakuwa poa, nikikipata hicho itakuwa poa. Moyo hautaweza kutulia. Alladhina amanu watatmainu qulubuhum bidhikrillah, wale ambao walioamini nyoyo zao zinatulia kwa sababu ya utajo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwanza utulizwe moyo ndo jicho litatulia. Kwa hivyo sifa ya kwanza jicho ni kuona vilokuwa vya halali. Ikiwa vya haramu basi ukatazwe na moyo. Jicho likiona cha haramu, jicho likatazwe na moyo. Bila kukatazwa na moyo, jicho litaendelea kutizama, litaendelea kuangalia mpaka litatoboa pahala. Jicho linafika kutoboa pahala, linatoboa hasa. Jicho linaweza likaharibu pahala, pakaharibika hasa, kama litakuwa halina usimamizi wa moyo. Moyo ndio ambao utakuwa breki ya kuzuia jicho lenye hasadi. Jicho. Faida nyingine ya jicho la pili, kwamba jicho lazima liwe linapumzika kwa kulala. Lilale kwa muda uliokubalika, sio kulala tu. Kulala, jicho liwe linalala, upate muda jicho lipumzike, lilale. Je, macho yetu yanalala? Sasa kuna mtindo wa kutaka kazi masaa 24, utalala saa ngapi? Na muda tunao tutakaolala ni mdogo, masaa 24. Sasa hivi tunayatafuta maisha masaa 24. Wakati huyo Mwenyezi Mungu kiibada hajatuambia sisi kila wakati kwamba ndo tushughulike na ibada. Katika mapumziko pia tumewekewa ibada. Masaa 24 tumo ibada, lakini sio kwa kukesha. Leo kuna watu wanakesha kwenye ufisadi, hawalali. Wanatoka mpirani saa 8. 8 ya usiku ndo anatoka kuangalia mpira mtu maskani. Anamfata mkewe saa 8 ya usiku. Halafu analalamika hana nguvu. Atazipata wapi nguvu huyu? Wakati saa 8 ndo anaingia nyumbani kwake, anatoka kwenye maskani kuangalia Chelsea, sijui ndo na dude gani sijui. Kashachoka sana kupiga makelele. Anashindwa atakuwa na sauti ya mapenzi kwa mkewe, sauti ishamkauka.
Inna lillahi.
Shindwa kuwa na sauti ya mapenzi. Baadhi ya mijana dume hazina sauti ya mapenzi. Na mwanamume sauti yake ya mapenzi si ya kuregeza. Kama labda shoga. Ana sauti nzuri tu ya mapenzi. Msitake ni act hapa. Mi mpaka niwe na mpenzi wangu leo halali ndio nitaisema hivi. Maana wengine washakuwa na doe hata niwafundisha. Wewe toka siku ulioa mpaka sasa hivi bado nikufundisha sauti ya mapenzi wewe. Huijui sauti ya mapenzi wewe kwa mkeo? Toka siku ulioa mpaka leo. Ambakia nimepata watoto kibao. Kwani lengo kupata watoto, sauti ya mapenzi unaijua? Subhanallah. Wanaume sasa sauti za mapenzi hatuna. Wanawake sauti za mapenzi kwa waume zao hawana. Namkuta mwanamke sauti linaguruma utafikiri mwanamume.
Peke yake hizo nguvu za kiume hatuzipati kwa masauti hayo majumbani. Mume wangu njoo. Sasa nani mume? Nani alokuwa mume sasa? Labda kijana nikupe kidogo angalau leo kangurume huko. Pewe kidogo kangurume. Halo bibie. Bibie. Hebu njoo kidogo. Maana unafanya kama siri ile. Japo kama mtu na mkewe huwa siri, lakini unaona bonge la siri mwenyewe. Bibi hebu njoo. Lakini kuna mijana dume ina sauti mbaya. Anazungumza na mkewe chumbani, nyumba ya tatu huko unasikia. Wewe nini wewe? Acha kuharibu mapenzi hayo. Huna siri wewe. Lakini unamkuta mtu ananguruma vizuri. Mtu ananguruma vizuri kama generator ya silence. Na mwanamke alivyokuwa standard basi anaifahamu. Basi unajua tena na nini? Mnakuwa mnapokezana ile. Naona vitu hivyo. Tunachunu. Kwa hiyo jitu linaingia kwenye mambo hayo, kucha, macho yamemvimba, ndo anaingia nyumbani kwake kwa kutizama ufisadi wa mpira na mambo mengine. Halafu unalalamika nyumbani hukuwezi, utakuweza wapi? Unajituma tume ambazo hazina maana na macho kutizama vitu ambavyo havistahiki. Mke kashakupambia, mbona hukwenda kumtizama? Kama kweli jicho lako linajua kutizama haki. Mwanamke kajipamba tena wa halali, kaangalie huko. Leo watu wengi wamekuwa wabovu wa macho kwa sababu ya hali hii.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.